Kina mama.
Mzuri.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mwanaharusi Ibrahim.
Mwanaharusi Ibrahim, naona leo upo katika viwanja hivi vya hapa Milani Kigamboni kwa Mosha. Umekuja kufuatilia mtanange huu, sijui una timu yoyote ulioipenda au umefika tu katika eneo hili?
Na timu yangu ninayopenda.
Timu yako inaitwaje?
Kijugu.
Kijugu. Naona hapo Kijugu mpaka sasa hivi mpira ni mapumziko, tayari wameweza kupata uongozi wa goli 1-0. Unaionaje timu yako, itaondoka na matokeo ya ujumla mwisho wa mchezo ama itakuwa na matokeo ya namna gani unavyohisi?
Timu yangu naiaminia na naamini tutaondoka na ushindi.
Kama unavyoweza kuona hapa kwa namna ya watu walivyojitokeza na kina mama wengi wamekuja katika kiwanja hiki. Sijui una nini la kusema kuhusiana na kina mama na hawa wanaoandaa mashindano, na lolote la kusema labda kama mnahitaji mashindano ya na nyinyi kina mama ya namna moja, kama ikiwa ya mpira wa miguu ama michezo mingine?
Na hapa hamasa wanawake wenzangu, tuwe na umoja na ushikamano katika kufuatilia mipira kama hivi, na sisi wenyewe tushikamane ili tuunde timu ya wanawake.
Safi. Ni ujumbe ambao tumeusikia kutoka kwa dada yetu, ulisema jina nani vile? Mwanaharusi Ibrahim. Tumeweza kusikia hapa ujumbe wake, anasema kwamba kina mama pia imewavutia, wameweza kusogea katika viwanja hivi na wanapendezwa zaidi ikiwa kama wakaweza kupata na wao, nyinyi wadhamini mnaoandaa haya matukio, basi na wao mkiweza kuwajali kwa namna moja ama nyingine waweze kupata mashindano kwa ajili ya kina mama. Basi kutoka katika viwanja hivi vya Milani, mimi natambulika kama Shaha Kidamiharo. Kitu gani cha kutaka kuzungumza? Karibu mama, kwa majina unaitwa nani?
Sina la kuzungumza mimi.
Hauna la kuzungumza. Mama, kwa nini upo katika maeneo haya? Kwa nini mama upo kwenye mazungumzo, upo kwenye maeneo haya hapa? Una timu yoyote unaoipenda hapa?
Ninayo.
Timu yako ipi?
Kijugu.
Timu yako Kijugu. Kijugu imeelekea, imepata washabiki wa namna nyingi hapa. Sijui unaisemeaje timu yako na inaona inavyocheza, nini unakiona kwa ajili ya mafanikio ya timu yako?
Timu yangu naona ina mafanikio na naipa hongera na naamini tutatoka na ushindi.
Mashindano haya yanajulikana kwa jina la Mheshimiwa Diwani Cup 2024. Juma Salumu ndiye aliandaa mashindano haya, diwani wa kata ya Kilindoni. Kama tunavyoweza, una nini, una ujumbe gani wa kuweza kumpatia yeye mheshimiwa kupitia mashindano haya ama kwa upande wenu nanyi kina mama?
Ujumbe wangu naupeleka kwa Mheshimiwa Diwani, atupe nguvu, atupe amani, tuendelee na sisi wanawake tushikamane, tuwe na timu yetu ya kike.
Haya, kwa kifupi Mheshimiwa Diwani, kina mama hapa wanakulalamikia kwamba na wao uweze kuwaona kwenye nafasi moja ama nyingine, ili na wao waweze kupata burudani katika viwanja hivi ama viwanja vingine, lakini wapate burudani kwa kina mama. Kama tunavyojua mazoezi ni afya. Asante sana. Ngoja tuone kama tunaweza tukapata kuna kijana Tupo katika viwanja hivi vya Milani kwa Mosha kama unavyoweza kuona leo kuna mtanange unaowakutanisha timu ya Mbao dhidi ya timu ya Kijugu ama Mabaharia. Una timu yoyote katika viwanja hivi wewe leo?
Ninayo timu yangu Kijugu.
Timu ya Kijugu mpaka sasa imeenda mapumziko ikiwa inaongoza kwa goli moja. Sijui unaamini timu yako itaibuka na ushindi wa jumla kwenye mechi ya leo?
Yaani ninaamini 100% kabisa. Hapo ushindi leo lazima sie tubebe.
Mashindano haya yanajulikana kwa jina la Diwani Cup 2024 yanayoratibiwa ama kufadhiliwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Kilindoni, Mheshimiwa Juma Salum. Una nini cha kusema kwa ajili yenu kina mama kuelekea kwake Mheshimiwa Diwani?
Usemi wangu na sisi tu, yani atuundie timu ya wanawake. Tuletewe mipira, tuletewe jezi na sisi tuanze mazoezi na sisi tushirikishwe katika ligi kabisa, ianzishwe ligi kabisa ya kina mama ili na sisi tupate kufanya mazoezi tu, yani tuwe na umoja. Maana mpira ni tukikusanyika kama hivi tunapata tunajuana, tunakutana watu wa huku na huku. Kwa hiyo yani tunapata na sisi hamasa, tunainuliwa kabisa yani.
Haya, Mheshimiwa Diwani, nafikiri umeweza kusikia taarifa hizi za kina mama, wanahitaji na wao wawezeshwe kwenye nyanja hii ya kimichezo. Unaweza kuona wapo waliotoa maoni mbalimbali, lakini na wao kwamba wanahitaji ligi kama hizi ikiwa ya mpira wa miguu ama wa mikono, mashindano na wao waandaliwe, hata mashindano yale ya asili ikiwa lede na namna nyingine, wapo na utayari huo kwa ajili ya kufanya mazoezi. Sijui mama una lolote la kuchangia kuelekea katika mazungumzo ya mipira hii inayoendelea katika viwanja hivi? Karibu.
Hapana, mimi sina cha kuongezea, maana maneno yote yashaongelewa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Anaitwa Dada Ana. Dada Ana, hapa katika mechi ya leo una timu yoyote unaoishabikia?
Hapana, timu yangu leo haipo, ila nimekuja tu kuangalia.
Timu yako inaitwaje?
Timu yangu mimi naitwa Odisi, ila haijaingia kwenye mashindano.
Huyu dada yeye timu yake ya mapenzi kabisa anaipenda ni Odisi na haijaingia kwenye mashindano haya. Basi tukutakie jioni njema.
Asante.
Jioni viwanjani, tukiwa katika uwanja wa Kwamosha hapa Milani, tumekutana na Sasi Hassan Sasi Gokani, midfield ya mpira miaka 2000 hadi 2005. Huyu ni alikuwa mchezaji ambaye wa kutumainiwa katika timu ya Kigamboni, lakini ana faida ya mojawapo katika heshima hapa Kigamboni. Huyu ndio mwanzilishi wa uwanja. Sasi, habari yako?
Safi tu mwandishi.
Nafikiri umefika katika viwanja hivi katika mitanange hii iliyoandaliwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Kilindoni, Mheshimiwa Juma Salum. Mashindano yanajulikana kwa jina la
Diwani nampongeza sana kwa kuandaa ya mashindano ili kuwakusanyisha vijana na baadhi ya watu wengine, kwa sababu jioni kuna vijana wengi sana wanavuta sigara bwege.
Ndio.
Saa hizi wangekuwa kwenye sigara bwege, kwenye pombe za kienyeji, lakini diwani kulifanya hili kaleta changamoto moja, akakusanya vijana wote kuhusu kwenye michezo.
Kupitia mashindano haya wewe una timu yoyote inayoshiriki mashindano haya?
Timu ipo ninao support. Ni timu yetu inaitwa Nguva, ilishiriki ligi daraja la 4 ikatolewa nusu fainali Dawe Ndege. Ni timu inaokuza vijana wadogo wadogo. Tunadiriki kukuza vijana watoto, yani vipaji kuinua. Kwa sababu ukamchukua mtu kama mimi sasa hivi siwezi nikacheza mpira.
Sawa.
Lakini tunachukua vipaji vidogo vidogo ile tunachanganyisha na watu ambao wakubwa kidogo.
Vipi imani yako ya timu yako na namna timu zilizotangulia kucheza? Maana leo hapa ni mashindano mechi takriban ya tatu, mchezo wa tatu. Unaona una nafasi yoyote timu yako kusonga mbele?
Timu yangu ni ya kukuza vijana, sawa. Lakini nitapambania kombe. Sawa. Issue iliyokuwepo sisi tumelenga kukuza timu, sio kuchukua kombe. Lengo letu kuu kukuza vijana. Kuchukua kombe itakuja tu kama ngekewa. So tumejipanga ile kuchukua kombe. Ikitokea tunachukua.
Haya, hapa tulikuwa na Asumani Omali almaarufu Hassan Sasi wa Kigamboni. Kumuona yeye ndio mwanzilishi, muasisi wa uwanja akishirikiana kwa pamoja kabisa na mchungaji Mosha. Una nini cha kusema kuhusiana na kumbukumbu ya uwanja huu?
Uwanja huu tulikuwa takribani watu karibia 7 hivi, akiwemo marehemu Raymond Skila, amweke mahala pema Mwenyezi Naye mmoja wapo alitushawishi tuanzishe timu inayoitwa Milani.
Peponi Mungu.
Mmoja akiwepo Paki, akiwepo Juma Mtambo, akiwepo Hassan Hamadi Likandindi, tulikuwa naye kwenye mchakato huo, akiwepo Sultani Njenge, tulikuwa naye kwenye uwanja huu kuboresha.
Na wengineo kama hao watano tu wengine wakiwepo hao yani.
Haya, kwa hili lilolifanya tunaweza kuona akina mama, tunaweza tukaona wababa wengi wamekusanyika katika viwanja hivi. Uwanja wetu unakusanya wale watu wa asili. Una neno gani kwa serikali kuhusiana na masuala mazima ya kiwanja, ikiwa kwanza tukianzia katika ngazi yetu ya Kigamboni na sehemu nyingine, ama watuboreshe ama watutafutie mwingine, una nini cha kusema?
Cha kwanza tumshukuru Mosha kutoa ili eneo. Maeneo kama haya ni mali sana, anaweza akajenga hata shule mwenyewe.
Ndio.
Huwezi ukamzuia, lakini katoa ili eneo vijana wacheze. Lakini hajaweka wazi kusema huu nimetoa kwa ajili ya kijiji. Akiamua mwenyewe anaweza akajenga hata soko.
Ha, basi sawa Mheshimiwa Diwani, kupitia uwakilishi wako katika halmashauri naona unaweza kuona maoni ya wadau kuhusiana na swala zima la viwanja. Naamini hilo tunaweza kwenda kulifikisha kwa wadau wahusika, mkurugenzi naye akaweza kulifanyia kazi likaweza kuleta tija. Basi tumsikilize na nini la kukazia hapa sasa kidogo, kama una la kumalizia.
Mimi kukazia, niliongea na ndugu diwani kuhusu kule kulikuwa na madimbwi, sawa, lingekuja greda tu likasawazisha, yani wachezaji wanaweza wakaumia tukapata injury. Na ukiangalia kuna timu kama kwetu sisi ya watoto wadogo, watoto wanataka waende shule kule, wanaweza wakateuka miguu kule, mashimo matupu. Yani angetufanyia msaada tu greda kufanya pap kuweka sawa.
Basi asante, asante sana kwa hilo. Sasa unawaambia nini viongozi wengine na wadau wengine wanaoanzisha mashindano mbalimbali yanayoendeleaga katika wilaya yetu?
Yes.
Una mashindano makubwa ambayo huwaga yanaendeleaga, una nini cha kuzungumza kuwaambia na hao?
Okay. Mimi ninacho kimoja cha kusema au viwili kuhusu mbunge. Angeendelea tena na ule utaratibu wake, aendeleze tena vipaji, aanzishe ya chini ya miaka 17. Sawa? Kipanga Cup ya chini ya miaka 17, asidili na watu ambao washapea umri. Sawa, mtu kama mimi sigeni kitu, hakuna kitu chochote, nitachukua guta, nitaenda kubebea nazi, lakini sinyanyui kipaji. Lakini akija under 14, under 17 ni fresh, unakuza vipaji, lakini yeye anaweka noa. Okay, naweka noa labda miaka 40, anakuja kucheza mtu miaka 40 anachukua kombe. Haisaidii kitu, hainyanyui kitu chochote Mafia.
Haya, kama tulivyoweza kumsikia huyu ni Sasi, asante sana, tulikuwa naye na baadhi ya maneno yake kama tulivyomsikia akisemea kwamba mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Mafia, na wewe pia kupitia fursa kama hizi uweze kuwajalia vijana wetu na wao waweze kufurahi na utaratibu ule huo unaoendeleza. Yeye akishauri zaidi uanzie kwenye under 17 ili iweze kuwa changamoto, mashindano yake yatokee huko na yaende kwenye mashindano ya miaka 20 na kwenye umri mwingine wa kuendelea. Asante, asante sana. Ni jioni ya leo katika mchezo unaowakutanisha Mabaharia na Mbao. Ni mchezo unaofurahisha na unaoleta upinzani wa hali ya juu. Kuna wadau mbalimbali hapa kama tunavyoweza kuona. Ngoja tuone kama tunaweza tukapata moja mbili kutoka kwa wadau. Habari za saa hizi watu wa mpira?
Safi sana, safi sana.
Ya, naona umefika jioni ya leo katika viwanja hivi, sijui una jambo gani ambalo unaweza ukasema kwenye mtanange huu. Na timu yoyote hapa?
Nayo.
Timu yako ipi hapa?
Baharia.
Mabaharia. Ha, okay. Sawa. Huyu yeye anasema yupo hapa kwa ajili ya Mabaharia. Naona mpaka sasa wanaongoza mchezo huu kwa goli moja. Una lipi la kusema? Wataondoka na matokeo ya jumla kwenye mchezo huu?
3 3 3 3.
Watapata goli tatu. Haya, kwa namna ya mechi za awali zilivyoanza mpaka leo hali inavyokwenda, unaonaje kwamba utakuwa na uwezo wa kuchukua ubingwa timu yako?
Moja kwa moja nachukua ubingwa.
Una nini cha kuzungumza? Mashindano haya yanajulikana kwa jina la Mheshimiwa Diwani Cup kata ya Kilindoni, Mheshimiwa Juma Salum ndiye aliyeandaa na kufadhili mashindano haya. Una kitu gani cha kuzungumza kuelekea hilo?
Cha kuzungumza waamuzi tu waamue vizuri.
Waamuzi wawe fair kwenye uchezeshaji. Aha, na una lipi la kuzungumzia zaidi kuelekea kwa Mheshimiwa Diwani kulingana na mchezo ligi hii kutuletea hapa?
Mheshimiwa diwani ajitahidi baada ya ng'ombe atulete gari.
Haya, Mheshimiwa Diwani, ujumbe umekuja, wanasema baada ya ng'ombe watuletee hata gari. Kaka, sijui na wewe una lolote la kusema kuelekea hapa, una timu yoyote unaoishabikia?
Timu yetu hiyo hiyo.
Timu yenu ndo hiyo hiyo. Kwa namna unavyoona kikosi alichokianzisha mwalimu leo kitaondoka na ushindi wa jumla jioni.
Utaondoka na ushindi wa jumla.
Haya, mashindano haya yameanzishwa na Mheshimiwa Diwani kata ya Kilindoni Juma Salumu. Una lipi la kuzungumza kumpelekea yeye?
Ye nalozungumza mimi, kama ameweza kuleta hili, azidi kuleta zaidi ya hili, ili mashindano azidi kuonesha, ili ligi yetu izidi kuwa mzuri.
Basi sawa, asante sana. Kama tulivyoweza kusikia hapa tunamfanya biashara hapa ambaye na yeye anaendelea.
Habari kaka. Habari ya saizi kaka. Mjasiriamali, habari ya saizi.
Biashara Bakhresa.
Mjasiriamali, habari ya saizi.
Baba amekutuma nani?
Ndugu yangu, unaona kupitia mashindano haya na wewe si haba unafaidika kidogo kupitia mkusanyiko huu ulioandaliwa na Mheshimiwa Diwani. Una lipi la kuzungumza kuelekea hapa? Kwanza una timu yoyote hapa uwanjani leo?
Sina timu.
Haya, kwa namna ya biashara inayokwenda na mkusanyiko huu uliokusanyishwa na nguvu kubwa ya Mheshimiwa Diwani, una lipi la kuzungumza kuelekea kwenye biashara yako nayo unafaidika kwa lolote?
Mambo unachangia panda baba.
Ndugu yangu, mbona ya kawaida haya kwenye biashara zetu nafikiri imesababishwa na kuchochewa na mashindano haya, watu wamekusanyika. Una nini la kusapoti kuhusiana na michezo na wewe una ujumbe gani wa kufikisha kwa Mheshimiwa Diwani, labda kama vile viwanja, uboreshwaji na namna nyingine yakiboreka hayo, na wewe ndipo unapoweza kwenda kupata biashara yako kufanya vizuri. Una nini la kuzungumza? Karibu.
Viboreshe viwanja tu.
Viwanja viboreshwe. Haya, kwenye mawazo yako uboreshwe viwanja katika mashindano namna yanavyokwenda, kipi unaomba kiongezeke ili kiwe tija na upande wa faida kwako wewe pia?
Waamuzi wachukue maamuzi mazuri.
Haya, ndugu yetu anasema waamuzi wajitahidi wawe fair ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Basi jioni ya leo viwanjani kama unavyoweza kuona hapa, ngoja tuende kama tunaona tunaweza tukapata wadau mbalimbali ambao tutaendelea nao. Wadau wa mpira.
Salama bwana.
Tukiwa katika jioni ya leo viwanjani hapa maeneo ya Milani, mtanange unaowakutanisha timu ya Mabaharia dhidi ya Mbao. Kwanza kabisa kwa majina unaitwa nani?
Hasani Muhammad Samaro.
Hasani Mohamed Samaro. Una timu yoyote katika hizo zilizokuwa uwanjani?
Hapana, mshabiki wa mpira tu.
Mshabiki wa mpira. Una nini cha kuzungumzia kupitia mashindano haya Mheshimiwa Juma Salum, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kilindoni, una kipi cha kuzungumzia kuelekea mtanange huu?
Ajitahidi aendelee kila mwaka.
Ajitahidi aendelee kila mwaka iwe katika utaratibu huu.
Na utaratibu huu inaleta ladha kwa wananchi, pa kwenda watu hawana kama hivi kuja kushangaa uwanjani.
Ujumbe huo kama ulivyosikia mheshimiwa, lakini kuna wadau mbalimbali ambao huwa wanaanzisha ya mashindano. Kipi nacho unacho cha kuwafikishia ili na wao waweze kujisikia ujumbe gani unawapelekea?
Tunaomba nao watusaidie kwa vijana wetu, isifike tena ndani ya miezi 6 ligi baada ya ligi yani.
Unashauri kwamba wajitahidi kuwe na ikitoka chungu kinawekwa chungu. Basi sawa, hilo limefika. Kuna wadau wengine ambao labda mnaweza mkazungumza chochote. Karibuni wadau. Musa, habari yako bwana?
Ah, safi safi.
Habari za jioni.
Nzuri.
Leo kuna mtanange kama tunavyoweza kuona katika viwanja hivi vya Milani, mashindano ya Mheshimiwa Juma Salum. Una kipi cha kusema hapa?
Mashindano mazuri na sisi ni wadau wa mpira, kwa hiyo inakuwa vizuri tukikutana muda kama huu viwanjani kuwa tunaangalia burudani.
Ndio. Kupitia mashindano haya, sijui wewe una timu yoyote unaoishabikia?
Kwa hapa sina, ila mimi ni mdau wa mpira.
Wewe ni mdau wa mpira. Basi jioni ya leo kama tulivyoweza kukutana na mdau wa mpira Salum, kaka mkubwa, sijui tunaweza tukazungumza chochote, mtaalamu wa mpira, mtaalamu sana. Hem, zungumza chochote ndugu yangu kama kipo. Japo kidogo mheshimiwa mbunge ameweza kutengeneza, mheshimiwa diwani ameweza kutengeneza mashindano kama haya. Una kipi labda japo kidogo cha kusema kuelekea hii jioni?
Live ujue kwa sababu.
Tuambie japo angalau pongezi za mheshimiwa kuweza jioni kukusanya watu kwa namna moja katika hisia yako namna unavyoona. Karibu.
Sababu.
Haya bana, anasema yeye hana cha kuchangia kwa jioni hii, hayupo na utayari huo. Basi sio mbaya. Tumalizie tena hapa kwa bwana Hasani. Hasani, mashindano mengine makubwa huwa yanaanzishwa na mheshimiwa mbunge. Sijui una salamu gani za kupelekea kwa mheshimiwa mbunge kwenye mashindano yake ya Kipanga Cup huwaga anaanzishaga kila mwaka.
Naam, Mungu akijalia mashindano yajayo aboreshe zawadi tu.
Wewe unakuaga na timu inayoshiriki Kipanga Cup?
Ndio ipo.
Inaitwaje?
Moni FC.
Morning FC.
Yeah.
Mashindano haya ya diwani ipo na imeshawahi kucheza au bado?
Ipo. Ishacheza na ishafunga mtu goli 3-0 mechi ya kwanza.
Imeshamkanda mtu goli 3-0. Hiyo timu nayo inaonekana ina moto kidogo. Sawa. Kupitia hilo basi, mheshimiwa mbunge, na wewe ujumbe kwako umekufikia kwamba wanashauri hayo mambo yawe endelevu na jitahidi kuyaboresha, angalau yaanzie kama yule mdau mwingine tuliyemsikiliza kule, yaanzie kwenye kiwango cha umri wa miaka angalau 17, lakini na kina mama tumeweza kuwasikia na wao wakitoa maoni yao ya kwamba tupate